Tena mitano tena kwa hapo
Yaani kwenye akili zenu nyie. Yaani labda upite njia ila sio wakumba.
Yaani kwanza nyie balozi, balozi.
Habari zenu?
Salama balozi, shikamo.
Mbona nasikia kelele wanangu, kulikoni?
Balozi, shikamo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama balozi. Sasa balozi, unavyoona hivi tupo kwenye hiki kijiwe.
Sawa.
Tuna shida moja. Vijana mimi nawaambia hivi, tarehe 29 tuna zoezi la kupiga kura.
Sawa.
Nikasemaje? Tumpitishe Wankumba, tumpitishe Ndejibili pamoja na Mama Samia. Kagera yetu iendelee kusonga mbele, lakini hawa vijana wananijibu vitu ambavyo havieleweki. Balozi, katika hili weka neno.
Hivi ninyi vijana, kwa nini hamuelewi kitu?
Ndio mzee. Ndio mzee wangu, mimi nakwambia
Tuna muda mwingi tunahangaika.
mzee wangu nisikilize kwanza nikwambie kitu. Unaona hao viongozi wetu tunaowapitishaga miaka ya nyuma iliyopita.
Ndio.
Tunawachagua, tukishamaliza kuwachagua wanajiondokea huko. Hawaji tena kutuangalia. Ila wakati wa kuomba kura ananyenyekea. Hivi jamani.
Nisikilize wangu wanangu,
Haya mtendaji. Ni balozi, twende.
sikiliza, unachozungumza uko sahihi tena vizuri.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Balozi, weka neno la busara.
Umehangaika kwa muda mrefu,
Ndio.
muda mrefu sana.
Sana na vyeti hivi hapa.
Diwani hatuna, tulikuwa hatuna.
Sasa basi, hebu nisikilize kwa makini.
Ndio. Havina akili. Vichague vione.
Mimi nimekaa kwa nyumba kumi kule Kagunga kwa muda mrefu, nimekaa kwenye chama kwa muda mrefu,
Sawa. Sawa.
naelewa kitu ambacho tunafanya na kitu ambacho tunatengeneza.
Sawa.
Miaka mingi zote tulizokuwa tunakosea, muda huu kijana wetu tumemzaa sisi,
Sawa.